Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Kama kawaida yetu huwa tunaelekeza namna ambavyo unaweza kutumia vitu vya asili au vitu ambavyo vinapatikana kwenye mazingira ya kawaida. Sasa leo hii tumekuletea kitu kizuri kabisa kwa sababu tumekuwa tukipokea maswali mengi, lakini tulikuwa tunashindwa kuyajibia vizuri, na wakati mwingine tulikuwa tunawaambia watu wasubiri kwanza tufanye majaribio. Tulikuwa tukiulizwa namna ambavyo mtu unaweza ukatengeneza vitamin wewe mwenyewe, ukatengeneza vitamin ambayo ni nzuri kwa kutumia vitu vya asili au vitu ambavyo vinapatikana kwenye mazingira ya kawaida. Sasa tulikuwa tunashindwa kujibu moja kwa moja kwa sababu tulikuwa bado hatujalifanyia utafiti hili jambo. Hata tumelifanyia, na ndio maana leo hii tunakuja kuwaletea somo zuri ambalo litakusaidia sana kutengeneza vitamini nyumbani kwako, lakini pia litakusaidia kwa kuku wako kwenye shida mbalimbali ambazo kuku watakuwa wanakumbana nazo. Utaangalia hapa mbele ni faida gani utaipata kwa kutumia hiki kitu ambacho naenda kukufundisha, lakini ni namna gani utatengeneza vitamini nzuri nyumbani kwako na ukawapa kuku wako wakakupa matokeo mazuri mpaka wewe mwenyewe ukafurahi. Kwa sababu sisi KingoFarm tulikuwa tangu mwaka jana tulikuwa tuna ile ya kwenda moja kwa moja kuondoa kabisa matumizi ya dawa za dukani za kuku. Hasa tulikuwa tukifanya majaribio mara kwa mara, kuna wakati tunapata matokeo mazuri, kuna wakati matokeo yanakuwa ya kusuasua, kuna wakati hatupati kabisa matokeo. Kwa hiyo kila tunapopata matokeo huwa tunaandika, tunaandika, baadaye tunakuja tunatoa hizi makala huku mtandaoni, hata kwenye kundi letu la WhatsApp tunakuja tunatoa makala zile baada ya kupata matokeo mazuri sana. Kwa hiyo hata leo hii ni matokeo ambayo tumeyafanya. Tulijaribu kutengeneza vitamin, tulijaribu kutumia mimea mbalimbali kutengeneza multivitamin. Kwa hiyo tuliona kabisa tumefanikiwa baada ya kuwapa kuku na wakatupatia matokeo mazuri kabisa. Sasa somo letu la leo litakuwa ni matumizi ya tango kwa kuku. Sasa tango ni tunda ambalo lina faida nyingi sana kwa kuku, kama ilivyo kwa binadamu, lina faida nyingi sana kuanzia maganda yake yale, zile mbegu zake pamoja na tunda lenyewe la tango lina faida kubwa sana. Sasa nitakutajia baadhi ya faida, halafu nitakuelekeza namna gani unaweza kutengeneza au kuchanganya na kitu kingine na ukapata vitamini nzuri kwa kuku wako ambayo huwa inawafaa hata wale vifaranga wenye umri wa kuanzia wiki moja. Kwa sababu tiba nyingi za asili huwa tunashauri tutumie kwa vifaranga ambao wanakuanzia wiki ile ya tatu, wamekaa kuanzia wiki ya tatu na kuendelea. Sasa kwenye matunda kama haya ya tango pamoja na hiki nitakachokueleza leo, unaweza ukatumia hata kwa vifaranga wadogo na wasidhurike, wakapata matokeo mazuri, wakaendelea vizuri kabisa. Kama utakuwa una uwezo wa kununua vitamini ya dukani, lakini unaweza kuvipata hivi nitakavyovielekeza leo, basi vitumie, utapata matokeo mazuri sana. Sasa tukianza na kuangalia faida za kutumia tango kwa kuku. Kwanza kabisa tango lina madini pamoja na vitamin mbalimbali. Tango lina mkusanyiko wa vitamini A, vitamini B, vitamini C pamoja na vitamini K ambazo ni muhimu sana kwa kuku. Zinamsaidia kuku aweze kuwa na uoni mzuri, zinamfanya aweze macho yake aweze kuwa yana uoni au yanaona, asipate tatizo lolote lile la macho. Lakini pia zinamsaidia, hizi vitamini zitamsaidia pindi atakapokumbana na magonjwa aweze kupambana nayo. Na pia hii vitamini K huwa ni muhimu sana kwenye upande wa mifupa, huwa inaimarisha mifupa, inamfanya kuku awe imara. Lakini pia tukija kwa upande wa madini, kwenye tango kuna madini ya magnesium, kuna potassium pamoja na madini ya zinki ambayo ni muhimu sana kwa kuku. Ni muhimu sana kwa kuku kwa sababu yanampa uimara na pia yanamsaidia aweze kupambana na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kumnyemelea. Lakini pia kitu kingine kwenye tango kuna nyuzi nyuzi au fibers ambazo zinasaidia sana mmeng'enyo wa chakula. Tango kama tango lilivyo lina maji, asili ya tango ni maji mengi sana. Yale maji yanasaidia sana swala la mmeng'enyo wa chakula. Kuna wakati unakuta kuku anajisaidia kinyesi kigumu, anajisaidia kwa shida sana. Hili tatizo huwa linawakumba sana kuku, anajisaidia kwa shida. Na inatokea tu kuku anakuwa hapendi sana kunywa maji. Kwa hiyo kama kuku anakuwa hapendi kunywa maji, basi mkatie katie vile vipande vya tango ale. Akila tango itamsaidia kuongeza maji mengi mwilini, lakini pia ataongeza nyuzi nyuzi ambazo zitaenda kumsaidia kwenye mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Ataweza kupata choo chake vizuri kabisa bila shida yoyote ile. Lakini pia faida nyingine ambayo utaipata kutoka kwenye tango kwa yule mtu ambaye anafuga kuku chotara au kuku wa mayai. Sasa wale kuku wamenenepa sana, tango huwa linasaidia kupunguza ule uzito. Ili kuku atage vizuri anatakiwa kuwa na uzito wa saizi ya kati, usiwe uzito mkubwa sana. Sasa unapoona kuku wako ana uzito mkubwa sana na unaona hapungui, Na utagaji wake sio mzuri, basi huyu kuku mwekee tango, mpe tango, mpe juisi ya tango au mkatie katie vipande vya tango awe anakula mara kwa mara, itamsaidia sana kupunguza uzito, kwa sababu tango lina maji mengi sana, lakini lina kiwango kidogo sana cha calories ambacho kitamsaidia aweze kupungua uzito. Lakini pia tango huwa linamsaidia sana kuku aweze kupunguza homa. Kwa mfano kuku wako anaumwa, unamtibia, amechoka sana, yani hana hamu ya kula, amelegea, basi mpe juisi hii ya tango. Akinywa hii juisi ya tango itamsaidia kupunguza homa na kurudi taratibu kwenye hali yake. Kama alikuwa hali, utakuta ameshaanza anakula vizuri, anachangamka siku hadi siku, utaona hata kama ulikuwa ukimtibia basi anakula vizuri sana. Kwa hiyo kama utakuwa umemtibia kwa hizi tiba za asili, labda umetumia majani ya mpapai, basi kama una uwezo wa kupata hili tango na yule kuku yupo katika hali mbaya, msagie na tango lake, mwekee kwenye ile dawa ambayo umempa, hii dawa ya asili ambayo utakuwa umempa, itamsaidia sana. Lakini pia faida nyingine ya kutumia tango, huwa inamsaidia kuku aweze kupunguza sumu kwenye mwili wake au kuondoa kabisa sumu ambayo ipo kwenye mwili wake. Na faida nyingine huwa inasaidia kuku anataga vizuri sana mayai ambayo yana kiini cha njano kutokana na ile rangi ya kijani ya lile tango. Ndio maana hapa ningependa kushauri kidogo, kama unataka kulitumia tango kwa kuku wako, hakikisha lile tango ni tango ambalo lina rangi ya kijani iliyokolea, lakini pia ili tango lisiwe limesinyaa, liwe strong, yani liwe imara, liwe lina maji mengi. Ndio utumie kwa kuku wako, utapata matokeo mazuri sana. Liwe ni tango ambalo limetoka kuchumwa, liko vizuri kabisa, sio tango ambalo limenyauka, alitofanya kazi kwa ufanisi. Na faida nyingine ya kutumia tango ni kwenye upande wa manyoya ya kuku pamoja na ngozi. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kuku wao labda manyoya yani hayaeleweki, amejaribu kuwapa dawa ya minyoo lakini bado manyoya yake yale hayajakaa vizuri. Basi mpe juisi ya tango, au wewe una mazoea ya kumkatia katia tango na unampa ale. Huwa linasaidia sana kufanya ngozi yake kuku iwe nzuri, lakini pia hata yale manyoya yake yaweze kukaa vizuri. Na kwa hawa kuku wa nyama au kuku chotara, hata kuku hawa wa kienyeji, hili tango huwa linamsaidia kumpa uimara, anakuwa imara sana. Tumekuwa tukifanya haya majaribio na kuangalia, tumefanya sana sana kwa hawa kuku wadogo wadogo, kwa sababu tulikuwa tuna hofu kwa kuku wadogo, ndio maana tulikuwa tumewawekea sana majaribio. Tulikuwa tunatumia juisi ya tango, lakini sio tango peke yake. Sasa hapo mbele nitakuelekeza namna ya kuchanganya tango pamoja na carrot. Ukichanganya tango pamoja na carrot unapata vitamini nzuri sana ambayo itakusaidia kwa kuku wako kwenye kuwakinga dhidi ya magonjwa, lakini pia itawapa vitamini ambazo ni muhimu sana kwenye miili yao. Basi endelea kunifuatilia, endelea kunisikiliza mpaka mwisho ili ujue ni namna gani bora ya kuchanganya tango pamoja na carrot ili uweze kupata matokeo mazuri. Sasa kabla hatujaendelea, nipende kukumbusha kwa wale ambao wana uhitaji wa huduma ya mafunzo ya ufugaji, sisi KingoFarm tunatoa mafunzo ya ufugaji kwa muda wa miezi 2 kwa kulipia ada ya shilingi 5,000. Lakini pia kitu kingine, sisi KingoFarm tuna kitabu kizuri kabisa cha safari ya ufugaji ambacho tumekiandika kutoka kwenye uzoefu wetu wa hapa shambani kwetu kwa miaka yote ambayo tumekuwa tukifuga. Tumeandika mambo mengi, tumeandika namna bora ya kumlea kifaranga, lakini pia tumeelezea formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula kutokana na umri wa kuku na mahitaji ya kuku. Lakini pia kwenye kitabu kuna magonjwa ambayo huwa yanawasumbua sana kuku pamoja na tiba zake. Tumeweka tiba zote za dukani pamoja na za asili, tumeweka kwa majina na kwa picha ili ziweze kukusaidia pale unapokumbana na changamoto hiyo. Hiki kitabu ni soft copy, ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp kwa kulipia shilingi 10,000. Sasa kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma zetu, basi utachukua namba hapo kwenye video, utatutafuta ili tuangalie namna gani tunaweza kukupa hizi huduma. Sasa tukiendelea na somo letu la leo la matumizi ya tango, sasa hapa nitakuelekeza namna ambavyo utaweza kutengeneza vitamini nzuri kabisa ambayo itawasaidia kuku wako kwa kutumia tango pamoja na carrot. Ukitumia mchanganyo wa tango pamoja na carrot utapata vitamini nzuri sana kwa kuku wako, hata kwa wale vifaranga wadogo kabisa. Fanya hivi utapata matokeo mazuri sana. Sasa hapa utachukua karoti zako Nne, unaziosha vizuri kabisa. Utaandaa na matango yako matatu au manne na yenyewe utayaosha vizuri. Baada ya kuyachukua utayablend, utablend hivi vitu vyote, carrot pamoja na haya matango. Ukisha ya blend, kama una uwezo wa kupata hata yale majani pia ya tango, basi yatumie yale majani ya tango na haya majani ya karoti, kama utakuwa una uwezo wa kuyapata, na venyewe utavichukua utavisaga pamoja. Haya majani utaandaa tu kiasi. Ukisha saga kwa pamoja, utaweka kwenye maji lita 10. Utafanya hivi kwa muda wa siku 3 mfululizo, utapata matokeo mazuri sana. Kama ni kuku wanaotaga, basi utagaji wao utakuwa ni mzuri, watataga kwa wingi na watataga mayai mazuri sana. Hata kwa hawa kuku wadogo utaona wakiimarika, wakiwa vizuri. Hata kwa yule kuku ambaye alikuwa ana homa, basi utaona anaendelea vizuri kabisa. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tunawashukuru sana. Sisi KingoFarm hatuna cha kuwalipa. Tunawaomba muendelee sana kutusapoti kwa sababu support yenu ndio kitu ambacho kinatupa nguvu. Tunawashukuru sana. Kama utakuwa una uhitaji wa huduma zetu, basi utachukua namba hapo kwenye video. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Asanteni sana na Mungu awabariki.